Huyu hapa ni msanii Recho Kizunguzungu ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuweka wazi namna ambavyo anasikitika ama anaumia jinsi siku ya tarehe 14 mwezi wa pili ambao ni siku ya wapendanao imekuwa kwake kinyonge sana karibu kwa miaka mingi. Anamaanisha kwamba yani inapofika siku ya wapendanao yeye amekuwa yuko single, hana mtu ambaye anapendana naye. Recho amesema, du, kutoka moyoni sijawahi kusherehekea Valentine yoyote nikiwa na mpenzi wangu. Lol, au mimi ndio yule nasindikiza wenzangu. Sasa muda huu hapa tuko naye kwenye line ya simu Recho, tufahamu inakuwaje anaachwa siku moja kabla ama inatokea nini mpaka hii tarehe 14 ajikute hana anayempenda ama anayependana naye katika siku hii ya kusherehekea wapendanao. Shida nini?
Vido.
Eti.
Ndio hivyo mwenzangu, sijawahi kusherehekea Valentine yoyote ile la nikiwa na mtu wangu na mpenzi wangu. Aidha ananikuta nikiwa single, aidha ananikuta nikiwa nimekorofishana na huyo mtu mwenyewe.
Aha.
Yeah, basi ndio inavyokuwa hivyo.
Pole, kwa mwaka huu ilikuwa kwa imesababishwa na nini hujasherehekea na mpenzi wako?
Kwa kweli kwa mwaka huu sio ni single tu.
Na umekuwa single for how long?
Nilikuwa single toka mwaka jana mwezi wa ngapi? Mwaka jana mwezi wa kwenye wa 7 hivi na
Do. Na ni nini sasa aliondoka, mliachana, ilikuwaje?
naona kwa hiyo lakini naona kuna vitu havieleweki, mambo ya nikaona kwa nini nihangaike kupoteza muda, bora nipoteze muda nikiwa mwenyewe kuliko nikiwa na mtu.
Okay, yeye ndo alikuwa haeleweki sasa.
Unajua ya haeleweki, mambo mengi, mambo ni mengi, yaani mambo ni mengi. Mnapanga eti mkipanga mara ghafla vitu vinaharibika, mnabomoa. Mkipatana tena mnajenga tena upya, siku mbili tatu mmebomoa. Sasa inakuwa kama ni mchezo wa kuigiza. Mimi nikachoka, nikasema bora niharibu nikiwa mwenyewe.
Okay. Na kwa miaka ya nyuma hapo ilikuwaje? Kwa nini labda tuseme kwa sababu unasema umeachana naye mwezi wa 7. Kwa hiyo maana mwezi wa pili ulikuwa naye ama ilikuwaje ule mwezi wa pili ambao ndio ilikuwa siku ya tarehe 14 ile?
Mwezi wa pili pia nilikuwa naye, lakini mwezi wa pili tulikuwa tuko wote, tulikuwa tumegombana na yeye akawa hayupo, amesafiri, yuko mkoani. Yeah.
Okay. Da.
Kwa hiyo nilikuwa mwenyewe.
Na kwa miaka mingine iliwahi kutokea vinginevyo labda mkagombana na mtu siku hiyo hiyo tarehe 14 ama ilikuwaje?
Hapana, haija kutokea. Yaani mahusiano yangu niseme mahusiano yangu yote ya bongo kwa kweli waga yana mushkeli. Yaani waga yana mushkeli kwa kweli. Nisio mwongo, ila mahusiano yangu yalopita nyuma yalikuwa mambo ni bamba, mambo ni moto, mambo ni fire. Sasa sijajua labda damu yangu na wabongo tofauti.
Inagoma. Huyo ambaye damu yako iliendana ni wa nchi gani alikuwa?
Ah, Oman.
Oman. Kwa nahisi ukipata wa nje ya nchi hivi mnaweza mkaenda hivi.
I think so, sababu labda yaani sijui sababu yaani watu wangu wote wa nje waga tunakuwaga vizuri tu. Yeah, tunakuwaga vizuri na hata kama tuko pamoja ile kama vile salamu, kujuliana hali vile tunakuwepo sana tu.
Okay.
Yeah.
Natamani kuingia kwenye mahusiano hivi karibuni.
Natamani kuwa mahusiano, lakini mahusiano ambayo ni mahusiano sasa hivi ni mahusiano ya kiutu uzima, sio ya kitoto. Yaani mahusiano ambayo bwana tunaanza mahusiano wote tunatakiwa tufanye hivi, tujenge kitu kimoja, lakini sio mahusiano ya kwanza tena kutegemeana. Kwa mwingine anakuwa anakuja kwa sababu anajua ni mtu fulani, basi unajiweza hata kwenda saluni kila siku, basi unajiweza hata kufanya chochote kile. Hapana, mimi hizo sasa hivi nishachoka. Yeah.
Mtu fulani atakaye kutekea, atakaye kulipia vitu vyako, bills na nini.
Mtu atatekea vitu vyangu, mtu atajua thamani yangu, atajua kazi zangu zinaendaje, atachangia mchango wote kwenye kazi zangu, biashara zangu. Yaani,
Okay.
yeah.
Na kwa hiyo kwa siku ya jana ilikuumiza kwa namna gani kujiona tena uko single, watu wanaposti wapenzi wao, wanaposti wanakula maisha?
Kwa toka nilipoamka kiukweli nilikuwa sikuumia mpaka nilikuja kuposti ile, ilikuwa ni darasani kama ya jioni. Nilikuwa nimeshaingia sana kwenye mitandao, Nimeangalia tena nikiingia huko naona mizawadi, hata kama wengine, hata kama unajua baadhi ya watu wengi walikuwa wanajinunulia wenyewe, wengi tunawajua. Haya, walikuwa wanajinunulia wenyewe ndio wanafurahi au wanajitoa out au nini na hivyo. Kuna mwanzo vile nilikuwa tu niko sawa, nacheka tu, nilikuwa naweka kama memories zangu, nacheka na furahi. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, hizo inavyozidi kuingia, mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kuwa worse.
Okay, da, maskini po.
Naona tu mizawadi inaenda, mizawadi inaenda, so inaumiza, yani inachosha.
Pole sana. Na niliona ulimposti Ray C kuhusu, ukampongeza kuhusu kupata ujauzito na ambaye sasa hivi ameshajifungua, na ulisema ulimwandalia jina.
Ndio.
Ni kitu pia unakitamani ikiwa Ray C ni miongoni mwa wasanii ambao ulikuwa unawatazama sana kwenye career.
Kiukweli binafsi mimi kwanza mimi ndo mtu wa kwanza kujua kama yeye ndo ni mjamzito.
Wewe ndo mtu?
Mimi ndo mtu wa, yaani niseme ni mtu wa pili kwa kutoka na mama Ray C.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi nilikuwa najua tokea iko miezi 3, miezi 4, miezi mpaka inakuja, mimi nilikuwa najua kila kitu. Na mpaka siku anajifungua mimi nilikuwa najua.
Ina maana mlikuwa mnawasiliana.
Ya, tunawasiliana sisi kila siku na mpaka yuko hospitali mimi ananipigia video call ya asubuhi, anaonyesha mtoto hivi, hadi usingizi ukaisha. Ya, kwa hiyo binafsi mimi nimefurahi kama dada yangu, ni mtu ambaye ndo mtoto wake wa kwanza. Ya, nimefurahi sana na mimi pia sitokata tamaa sababu mimi pia sina mtoto.
Ndio.
Nina mtoto lakini I'm sure kwamba Mungu akijalia akaleta heri na baraka zake kwa yote atakayekuja, lakini sio watu fulani wenye wanaojielewa yani. Mungu akijalia naweza nikapata mtoto sababu ni baraka pia.
Okay.
Yeah.
Mtoto wako ana umri gani?
No, mimi sina mtoto.
Kabisa.
Wallahi lazima sina mtoto.
Maskini. Na umewaza mpaka miaka mingapi mbele, ama unajiona lini ikiwa role model wako tayari ameshapata mtoto?
Kuanzia yani Mungu akijalia hata mwaka huu pia.
Mwaka huu.
Sio, yani hata Mungu akijalia mwaka huu mimi I'm ready now.
Okay.
Sababu kila kitu nimeshafanya, kila kitu ambacho sijakifanya, kwa hiyo niko tayari kulea mtoto. Yeah.